Na mtazamaji, tukisalia kwenye elimu ni kwamba walimu wakuu wa shule za msingi wameelezea wasiwasi kwamba huenda ikawa changamoto kutimiza masharti ya Wizara ya Afya ya kudhibiti maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 kufuatia idadi kubwa ya wanafunzi katika shule za umma. Mwenyekiti wa chama cha walimu wakuu wa shule za msingi Nicholas Githemia amesema ni machache yaliyofanywa ya kuzuia maambukizi katika shule za msingi, hali ambayo imewapa kiwewe walimu wakuu.
Shule za umma zinajiandaa kwa idadi kubwa ya wanafunzi wakati shule zitakapofunguliwa mwezi Januari mwakani, huku athari za ugonjwa wa COVID-19 zikidhihiri katika shule za kibinafsi. Ni hali ambayo imewapa tumbo joto wakuu wa shule za umma wakieleza wasiwasi kwamba huenda ikawa vigumu kutimiza masharti ya Wizara ya Afya za kudhibiti COVID-19 kulinda usalama wa wanafunzi shuleni.
We can see a bigger, bigger challenge if measures are not taken in place early enough. The social distances will be a very big challenge. We also have some challenges of maybe the teacher shortage when it comes to that distances and so forth. And we are asking the government to support the Teacher Service Commission by providing over, actually it's over 100,000 teachers needed if we are to meet the health protocols.
Jina lako ni nani wewe?
Mimi ni mwalimu. Chama cha wakuu wa shule za msingi za umma kimesema ni machache tu yaliyofanywa na serikali kuhakikisha usalama wa mwanafunzi kutokana na ugonjwa wa COVID-19, na sasa hawajui ni nani anapaswa kushughulikia afya ya wanafunzi shule zitakapofunguliwa wiki ijayo.
The government cannot run away from being the owners of all the processes and being the owners of all the people of this nation, bearing responsibility.
Lalama hizo zimejiri huku wasimamizi wa shule wakitakiwa kufanya kila wawezalo kuhakikisha usalama wa wanafunzi kwa kuzingatia kanuni zilizowekwa.
Have your school missions, visions and goals adjusted to accommodate the Ministry of Health protocols and safety standards. Establish your school culture to befit your needs at this time of pandemic.
Huku taifa likijiandaa kwa ufunguzi wa shule, shule kadhaa za kibinafsi zitasalia kufungwa baada ya kuathirika kiuchumi kutokana na makali ya ugonjwa wa COVID-19 baada ya shughuli za masomo kusitishwa kwa miezi 9. Yusuf Farah, Darubini ya Channel 1.